Sana kwenye kipindi cha jioni na ni masomo ya unabii wa Biblia. Karibuni sana wapendwa, tuweze kuenda pamoja. Asante, asante sana. Tunaingia moja kwa moja tena kwenye nafasi ya unabii wa Biblia ambao tulianza safari hiyo jana. Jana ndio tuliweza kuanza safari hiyo ya unabii wa Biblia, na maandiko tukaona ya kwamba hakuna mtu ambaye ameruhusiwa kutabiri ama kutafsiri Biblia vile anavyotaka yeye. Kwa hivyo unabii wa Biblia utatafsiriwa na Biblia yenyewe. Na ni kwa nini Mungu ameweka unabii ndani ya Biblia? 46:9 kitabu cha Isaya. Kwa nini kuna unabii? Na kwa nini tuchunguze unabii? Soma andiko hiyo. Nasemaje? Kitabu cha Isaya 49, 46:9 na 10. Inasemaje?
Inasema 46:9 na 10.
Ndiyo. Ehe.
Biblia inasema hivi,
Inasemaje?
katika aya yake ya 9 na 10, kumbukeni mambo ya zamani za kale,
Ndiyo. Mungu anasema kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu na wala hapana mwingine.
maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi,
Mimi ni Mungu wala hakuna aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo.
nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale, mambo yasiyotendeka bado.
Ehe. Kwa hivyo tabia ya Mungu wa kweli ni kusema mambo yasiyotendeka. Yakitendeka watu wanajua ni Mungu wa kweli. Kwa hivyo Mungu ambaye tunamtumikia ametuelezea habari za mwisho wa dunia ndani ya Biblia. Kwa hivyo Biblia ukiitumia utaweza kujua mahali ambapo tumetoka na mahali tumefika na tumebakisha ubali gani. Kwa hivyo kwa nini kinaweza kutujulisha tuko siku za mwisho? Hakuna njia ingine isipokuwa kutumia maandiko matakatifu ya Biblia ambaye yanatusaidia ya kwamba katika kitabu cha Isaya, 34 mstari wa 16 inasema tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Kwa hivyo wale ambao wanachunguza maandiko kwenye kitabu cha Biblia, watu hao wana hekima, tena wanajua ni nini kinachoendelea duniani. Maana Mungu tabia yake ni kuongea na watu kwa njia ya unabii, na anawajulisha watapitia wapi ndio wafike salama. Kwa hivyo kama wewe ni mtu wa Mungu, lazima uchunguze unabii, ndio unabii uweze kuwa taa ya kukumilikia. Nasi tuna lile neno la unabii katika kitabu cha Petero wa pili 1 mstari wa 19, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanye vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Kwa hivyo unabii unatumika kama taa. Kwa hivyo wale ambao wanachunguza unabii wanakuwa na taa inayowamilikia. Ingawa dunia kuna giza ya kiroho, unabii unawamilikia wasafiri wa mbinguni. Kwa hivyo lazima watu wa Mungu wakuwe wenye kuangalia unabii.
Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 1:3, heri asomaye na wao wasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Kwa hivyo watu wasomao unabii na watu wasikiao unabii ni heri wao, wamebarikiwa, kwa sababu watajua ni matokeo gani yanatokea ili waweze kujiandaa. Wana wa Israeli, Wayahudi, ni kitu gani kilisababisha wasijue Yesu anazaliwa? Kwa sababu hawakuchukua muda wao kuchunguza unabii. Sasa kwa sababu manabii ni wengi ndani ya Biblia, kuna Yeremia, kuna Isaya, kuna Amosi, kuna Ezekieli na wengine. Lakini wakati Yesu alipokuja, ana nabii mmoja ndani ya Biblia alimwangazia sana, na akatuma watu wake wakachunguze kwenye kitabu chake. Nabii huyo anaitwa Danieli. Ndipo Yesu akasema hivi katika Mathayo 24 mstari wa 15, basi hapa mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililo neno na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Kwa hivyo katika kitabu cha Danieli kuna habari za siku za mwisho, watu ambao watafikiwa na wakati wa mwisho. Wakichunguza kitabu cha Danieli wataelewa dunia iko wakati gani. Sasa historia ya kitabu cha Danieli ni hii. Unaposoma Danieli 1:1, hebu soma tusikie ina habari gani? Danieli 1:1. Danieli 1:1 kuna habari gani? Danieli 1 mstari wa kwanza inasemaje?
Inasema hivi,
Na kama kuna mtu atasaidia huyo mtu kumumilikia ni vizuri, asije akamilika tena anafungua Biblia na kuna watu wengi tu hapo. Tafadhali saidieni.
inasema katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu.
Inasemaje? Peana taa umilikiwe.
Inasema hivi, katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu
Katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake mfalme,
mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli
mfalme wa Yuda. Sikiliza vizuri. Hapa kuna wafalme wawili. Kuna mfalme wa Yuda na kuna mfalme wa Babeli. Tunaambiwa Nebukadneza mfalme wa Babeli alifanya.
alikwenda Yerusalemu
Kumbe mfalme wa Babeli alitoka Babeli akaenda Jerusalem. Akafanya nini?
akauhusuru.
Akauhusuru, yani akaushika mateka. Kidogo subiri. Mji huu wa Yerusalem si mji kama Moro, usifikirie. Mji wa Jerusalem ni mji ambao ibada zote za Mungu zilikuwa zinafanyika. Nyumba iliyokuwa imejengwa na mfalme Suleimani ilikuwa Jerusalem. Kwa hivyo tunapewa habari za mji wa Mungu. Sasa mji wa Mungu ulichukuliwa mateka. Ulichukuliwa mateka na mfalme aliyekuwa ndiye super power wakati huo. Mfalme ambaye alikuwa ndiye super power, mwenye alikuwa na utajiri na alikuwa na vyombo vya vita, hakuna mtu angepigana na yeye amshinde. Anaitwa Nebukadneza. Akaenda Jerusalem akauhusuru. Kwa nini Mungu akaachilia? Tunajiuliza, niki gĩtũmire Ngai arekererie andũ ake manyitwo mateka? Kwa nini Mungu aliwachilia watu wake wachukuliwe mateka? Nyakati wa Pili, twende huko katika kitabu cha Nyakati wa Pili 36:15. Changamka, inasemaje?
Inasema 36:15, kitabu ni Nyakati wa Pili.
Kwa nini Mungu aliachilia Wayahudi washikwe mateka wapelekwe Babeli? Soma.
Inasema hivi, naye
Naye Bwana Mungu wa baba zao.
Bwana Mungu wa baba zao akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake,
Kumbe Mungu alituma wajumbe wake Jerusalem.
akiondoka mapema na kutuma kwa sababu aliwahurumia watu wake.
Na nini? Kwa sababu Mungu aliondoka mapema na kuwatuma Wajumbe kwa sababu aliwahurumia Wayahudi
na makao yake.
Na makao yake Jerusalem.
Waliwadhihaki wajumbe wa Mungu
Waliwadhihaki wajumbe wa Mungu
na kuyadharau maneno yake
na kuyadharau maneno yake
na kuwacheka manabii wake,
na wakawacheka manabii wa Mungu.
hata ilipozidi ghadhabu ya Bwana juu ya watu wake,
Hata ilipozidi ghadhabu ya Mungu juu ya watu wake,
hata kusiwe na kuponya.
hata kusiwe na kuponya.
Kwa hiyo akaleta juu yao mfalme wa Wakaldayo
Ndio Mungu akaleta juu yao mfalme wa Kaldayo.
aliyewaua vijana wao kwa upanga na nyumbani mwa patakatifu pao,
Ndio kumbe Mungu alifanya watu hao wauawe mpaka ndani ya nyumba ya patakatifu pao.
asiwahurumie kijana wala mwanamwali,
Asiwahurumie kijana wala mwanamwali,
mzee wala mkongwe,
mzee wala mkongwe,
akawatia wote mkononi mwake,
akawatia wote mkononi mwake
na vyombo vyote vya nyumba ya Mungu,
na vyombo vyote vya nyumba ya Mungu, vikubwa kwa vidogo.
vikubwa kwa vidogo, na hazina za nyumba ya Bwana na hazina za mfalme na za wakuu wake, vyote pia akavileta Babeli.
Hey! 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 Tulia sasa. Kumbe hapa ndiyo maneno imelala. Hapa ndipo tutaanza mada yetu, ndio wewe uelewe kwenye tunaelekea. Hawa
Lakini badala ya kusikia sauti ya Mungu walizidi na kukaidi sauti ya Bwana.
waliletewa manabii, lakini badala wasikilize manabii wakaanza kuwacheka na kudharau maneno yao. Mungu akamchukua mfalme ambaye alikuwa ni superpower, akazunguka Jerusalem, akawavamia na akawachukua mateka waliobaki. Aha. Alipowachukua mateka akawapeleka mpaka Babeli. Watu wakaingia Babeli.
And dominated by the ziggurat we know as the Tower of Babel. Babylon's splendid architecture and great treasures live on in art and culture. But legend and myth tell different tales. The fall of Babylon saw the Tower of Babel tumble to the earth.
Walipoingia Babeli, wakaingia wakiwa mateka, wakaingia wakiwa mateka. Sasa kuna kitu moja nataka nikuambie. Babeli kulikuwa na mfalme ambaye hajui Mungu, na mfalme huyo ndiye alikuwa superpower duniani, anaitwa Nebukadneza. Wakachukuliwa watu wa Mungu wakaenda huko katika nchi ya ugeni, wakawa mateka huko. Sasa mfalme akaagiza jambo. Aliagiza nini? Danieli 1:7. Mfalme akaagiza jambo, na jambo hili mfalme aliagiza linafanya kazi mpaka wa leo Moro. Moro kuna kundi mbili hapa Moro, watu ambao wanakulaga kila kitu na watu ambao wanaangaliaga gani najisi na gani ambaye si najisi. Hebu soma.
Mkuu wa matowashi akawapa majina, alimuita Danieli Belshaza.
Akahitaji. Umesoma Danieli ngapi?
1:7.
Soma 8.
8 anasema hivi, lakini Danieli 6 anasema hivi, basi katika hao.
Hebu soma 6. 5.
5 anasema hivi, huyo mfalme akawaagizia posho
Mfalme akawaagizia posho.
ya chakula cha mfalme.
Tulia. Magitwarwo ikuru, wakapelekwa kwa ikulu, na mfalme akasema wapikiwe chakula chenye yeye anakula. Aya, hebu angalia, makirwo umuthi murare irio cia mfalme, mtakula chakula mfalme, ile Uhuru anakula ndio mtakula leo. Haya, sikia, mtakula chakula ambaye mfalme anakula. Wakaletewa chakula, wakaletewa chakula, wakaambiwa kujeni sasa mkule, kujeni hapa mkule. Walipoambiwa kujeni hapa mkule, Watu wakakuja kukula, wale ambao hawajui hata hawajuagi kitu ambaye hakikuliwi na kitu ambacho kinakuliwa. Angalia, wakaenda kukula msosi, wakaenda kukula msosi. Lakini hawa vijana wanne, ukiangalia pale kona kuna vijana wanne. Hawa vijana wanne ni vijana wa Mungu wenye hawaati Mungu liwe liwalo. Hawa Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego. Hawa vijana wanne, swali uliza kesho. Sasa hakuna mtu akuuliza swali hapa, nikufundisha nafundisha. Wakati hawa vijana walipokuwa wanakula chakula hawa wengine, hawa wakasema sisi hatukuli. Kwa nini? Walawi 11:7. Kwa nini? Kwa nini hawa vijana walisema ya kwamba hawakuli? Soma andiko.
Inasema katika 11:7, na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato,
Hey, na nguruwe, yeye nguruwe anazo kwato,
ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini nguruwe hacheui.
lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu.
Yeye ni najisi kwenu, msile nyama yao.
Msile nyama yao, wala msiguse mizoga yao, hao ni najisi kwenu.
Kwa nini? Oh, kumbe hawa vijana waliona chakula yenye mfalme anakula, kumbe kuna nguruwe. Kwa hivyo hawa wakasema chakula hicho mfalme anakula amechanganya na najisi. Hawa hawakuli nguruwe kama Wakristo wa Moro. Wakristo wa Moro wanakulaga nguruwe na chakula najisi. Hawa wakasema nguruwe hatuwezi kula kwa sababu Mungu wetu anakataa. Mungu wetu atawafanya nini wanaokula nguruwe? Isaya 66:16 hadi 17. Mungu atawafanyaje wanaokula nguruwe na vitu najisi? Soma andiko. Inasemaje?
66 16 hadi 17, kitabu ni cha Isaya.
10 hadi 17 Isaya. Soma.
Biblia inasema hivi: kwa maana Bwana ateta na wote wenye mwili
Inasemaje? Bwana atateta na wote wenye mwili
kwa moto na kwa upanga wake,
kwa moto na kwa upanga wake.
nao watakaouawa na Bwana
Wale ambaye Mungu wetu atawaua watakuwa wengi.
watakuwa wengi. Watu wale wajitakasao
Ukiwaona wanajitakasa sana
na kujisafisha kati ya bustani,
na wanajisafisha katika bustani, na nyuma yake aliye katikati.
nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya, watakoma pamoja, asema Bwana.
Wanakula nyama ya nguruwe, wanakula machukizo na panya. Arĩa marĩaga ngũrwe na arĩa marĩaga mbea othe nĩ kĩndũ kĩmwe. Wale ambaye wanakula nguruwe, wanakula panya na wanakula machukizo wataingia shimo moja, watauawa na Mungu. Hawa wakasema hatuwezi kula. Mungu akajua niko na watu nne Babeli, wale ambao wanasimama katika sheria zangu za chakula na za imani, si kama watu ambaye wako Moro. Biblia wanasoma, wanakula nguruwe, wanakula nguruwe, wanakula sungura, wanakula bata, wanakula vitu najisi. Na kwa sababu wanakula vitu najisi, ndio unaona magonjwa yamevamia dunia. Kwa sababu gani? Wanakula, wanatengeneza magonjwa wao wenyewe. Lakini Mungu anasemaje? Kitabu cha waraka watatu wa Yohana 1:2. Mungu anasema watu wa Moro wakuwe na afya njema, watu wa Nairobi wawe na afya njema, watu wa dunia wawe na afya njema. Biblia si ya watu wa Moro, Biblia ni ya watu wa dunia. Mungu anataka wawe na afya njema. Soma andiko.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote
Mpenzi, naomba watu wote wafanikiwe katika mambo yote.
na kuwa na afya yako,
Mungu anataka watu wawe na afya nzuri.
Wakati kuna korona, vaa barakoa. Wakati kuna korona, nawa mikono. Wakati kuna korona, wewe unakuwa mwenye kujikinga usiambukizwe. Mungu hataki uambukizwe, jilinde. Wakati ambapo Mungu anasema usile nguruwe kwa sababu itaharibu afya yako, usitumie. Usitumie bangi, usitumie sigara. Kwanza watu wengine nashangaa, mtu anaenda kwa duka ananunua sigara na imeandikwa hapo juu inadhuru afya yako. Wewe na mtu anakunywa latirati, tofauti yako ni gani? Kwa sababu sigara imeandikwa. Hebu nipe Isaya 55:2. Mungu anasema pesa zako. Naomba nyinyi mnaongea, kama unaumwa eda, kuna mtu nimeita hapa. Kama uko hapa nyamaza, usikilize, si uongee. 55:2 Isaya, soma. Inasemaje?
55:2.
Ndio.
Biblia inasema hivi,
We. Inasemaje?
55:2.
Ndio.
Biblia inasema hivi, kwa nini kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula,
Inasemaje? Nĩkĩĩ kĩratũma ũrute mbia ciaku kũgũra kĩndũ na ti irio?
na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha?
Nĩkĩ kĩratũma mũgũre na indo ciarĩ mbeca iria mwethete mũgathiĩ kũgũra indo itangĩmũhũnia?
Sikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono.
Thikĩrĩriai inyuĩ andũ a mohoro, rĩai kĩrĩa kĩega katika na mũgũrage, mũkagũra ikondo ikorobia mũkarĩa, mũkagũra mbembe mũgathiĩ mũgathĩa mũkarĩa, ti kũgũra thigara na bangi. No ũrĩa wanyua thigara akahũna kana agatwara ciana ciake ikarĩa, igatinangia ngima makarĩa nacio. Mule kilicho chema. Kwa hivyo hawa vijana walikuwa waumini wa kweli. Sasa Mungu akawa pamoja nao na akawatumia ndani ya Babeli. Mungu akaja, Ngai agĩũka Babeli. Mungu akaja Babeli, na Mungu alikuja usiku wa manane. Mungu alikuja Babeli na alikuja usiku wa manane. Ayubu 33:14. Soma. Ngai okire Babeli no okire ũtukũ. Okire atĩa? 33:14 Ayubu.
Inasema kwa kuwa Mungu hunena mara moja,
Inasemaje? Kwa kuwa Mungu hunena mara moja na hata mara ya pili,
naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hajali.
ijapokuwa mtu hajali.
Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito wajaliapo watu.
Katika ndoto, katika maono ya usiku, wakati usingizi mzito unawajia watu, Mungu anakuja usiku ukiwa umelala katika ndoto, lakini sio ndoto zote za Mungu. Kuna zingine unakula githeri, unakula avocado, unakula nini, unachanganya, unaota ukiburuka. Hiyo sio ya Mungu. Mungu akaleta ndoto kwa Nebukadneza. Danieli 2:1. Soma. Inasemaje?
2:1, kitabu ni cha Danieli.
Ndio.
Biblia inasema hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake
Inasemaje? Katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake mfalme Nebukadneza,
Nebukadneza aliota ndoto,
Nebukadneza aliota ndoto
na roho yake ikafadhaika,
na roho yake ikafadhaika,
usingizi wake ukamwacha.
usingizi wake ukamwacha.
Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi
Kuwaita waganga na wachawi na washihiri na Wakaldayo.
na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake.
Ndio.
Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto
Mfalme akawaambiaje? Nimeota ndoto
na roho yangu imefadhaika,
na roho yangu imefadhaika.
hata nijue tafsiri yake. Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia,
Oh, kumbe huyu mfalme aliota ndoto na ndoto ilikuwa ni ya Mungu. Badala mfalme huyu aulize Mungu, akaita waganga. Ndio hao waganga wakaja. Waganga walipokuja wakaambiwa, mniambie ndoto na tafsiri ya ndoto. Mniambie ndoto na tafsiri ya ndoto. Hawa waganga waliona shida. Wacha nikuambie, kama kuna siku waganga walijulikana hakuna kitu wanajuana, sijui kitu yangu imepoteza sauti ikapeleka wapi.
Ndio ninatafuta kwenye imepeleka sauti hii kitu, ndio ninashindwa imepeleka wapi, na ninataka hii kitu tusome kama iko na sauti, maana yale maneno umuthi niguo turarora muganga mwe witagwo Owori. Leo tunamfanyia ukarabati mganga mmoja anaitwa Owori, na msiende polisi. Haya, naona iko sawa sasa, wacha tuendelee. Sasa Nebukadneza alienda akaenda akawaita waganga na akawaita wachawi wamuelezee ndoto yake, wamuelezee ndoto yake. Mfalme akawaita waganga. Wacha tufike mahali tulikuwa, wacha tufike mahali tulikuwa kwanza, alafu nikuonyeshe mahali dunia inajirudia. Leke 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 leke. Ehe. Mfalme akawaita waganga, akawaambia waganga, nataka nijue ndoto na tafsiri yake.
But if you show me the dream and the interpretation thereof, you shall receive of me gifts,
Waganga wanaambiwa mwawanjĩra ũrĩa ndĩrarotire na tafsiri ya ndoto, ngũmũhe indo, ngũmũhe thahabu ciakwa ciothe. Tũmĩganga tũikara tũkĩmaka tukiuga wui, rĩu ithuĩ rĩ, na twendaga kwĩrwo ũrĩa mũndũ ararotire nĩguo tũmũhenie tafsiri rĩ, tũgwĩka atĩa? Nake Ngai Mungu naye kwa sababu alijua hawa waganga ni warogo, akaleta ndoto na akaondoa, akaleta ndoto na akaondoa. Aha.
rewards, great honor. I know, O king, of many waking dreams and fleeting imagery. But only if thou, O noble king, wilt tell us the dream, can thy faithful servants show the interpretation of it.
Ndio Danieli gere. Danieli 2 ndio inaongea hiyo.
All of you have prepared lying and corrupt words to speak before me.
Wakashindwa. Hebu sasa tuulize Biblia. Biblia inawezekana leo dunia imejirudia. Wewe unajua unafikiria waganga lazima uende mahali wanagogagoga nyungu ku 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 ku. Waganga wa leo wanatumiaga Biblia. Tutawajuaje? Isaya 8:19. Sasa ndio tunaanza operesheni. Operesheni ndio inaanza. Soma.
Inasema 8:19, kitabu ni cha Isaya.
Ehe. Soma.
Biblia inasema hivi: na wakati watakapokuambia
Inasemaje? Wakati watakapokuambia
tafuta habari kwa watu wenye pepo
tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi.
na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
Maliza. Ehe.
Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai, na waende kwa sheria na ushuhuda?
Je, maliza. Waende kwa sheria na ushuhuda.
Ikiwa hawasemi sawa sawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
Kwa hivyo watu ambao wanatumia Biblia na wanaenda kinyume na Biblia, kwa jina ya Biblia wanaitwa waganga ama wachawi, wanaroga watu. Sasa Nebukadneza aliwaendea waganga, hakusaidika. Nao watu wa Moro, Nairobi, Nakuru, dunia wakaanza kwenda kwa waganga. Wacha niwaonyeshe mganga wa kwanza. Mganga wa kwanza ndio nataka tuongelee. Mganga wa kwanza ndio nataka tuweze kumuongelea. Mganga wa kwanza anapatikana wapi? Ako hapa.
Haya, tunaanza operesheni. Operesheni inaanza. Inaanzaje? Inaanza hivi.
Wale
Wale ambao wanatumia Biblia na wanaenda kinyume na Biblia wanaitwa waganga. Huyu hapa Kenya ako na watu millions wanayemkubali, lakini kwa Biblia anaitwa mganga. Sio mimi namuita, anaitwa mganga. Kwa nini? Anatumia Biblia na anahubiri kinyume na Biblia. Sasa hiyo ndio sababu anaitwa mganga na anaroga. Nitakuonyesha watu ambao ameroga. Kitu yenye nauliza, kuna uwezekano waganga na wachawi kufanya miujiza? Maana yeye anafanya miujiza, si ati hafanyi miujiza, anafanya. Swali, Biblia, waganga hufanya miujiza? 7:8 Kutoka. Soma tusikie kwanza.
Inasema katika 7:8 kitabu ni cha Kutoka.
Hey, inasemaje?
Biblia inasema hivi:
Aha.
Bwana akanena na Musa na Haruni
Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambieni,
akawaambia, Farao atakaponena na nyinyi
Farao atakaponena nanyi.
na kuambia jifanyieni miujiza,
Na Farao akitaka miujiza,
ndipo utamwambia Haruni.
utamwambia Haruni. Utamwambia Haruni,
Inasema hivi: Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, Farao atakaponena na nyinyi na kuambia jifanyieni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka.
Twende shika nayo. Kumbe muujiza ambao Mungu alifanya kwa mkono wa Musa ni fimbo ya Haruni kugeuka kuwa nyoka. Twende chini.
Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia.
Hey. Ehe. Ehe.
Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka.
Ikawa hey. Twende
Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri,
na nani? Na wachawi, wachawi na waganga wa Misri wakaitwa.
wakafanya vivyo kwa uganga wao,
Kumbe wachawi na waganga wakaweka miti chini, ikawa kumbe wachawi na waganga walifanya muujiza kuweka fimbo yao chini ikawa nyoka.
nyoka.
Kwa hivyo waganga hufanya muujiza. Sasa huyu wa kwanza anafanyaga miujiza, lakini naomba tumsikilize.
Plus 5 more, 27.
Tena kuongezea 5 basi inakuwa 27.
What do you manage?
For the Lord himself
For the Lord himself
shall descend from heaven with a shout,
shall descend from heaven with a shout,
with the voice of the archangel,
with the voice of the archangel,
and with the trumpet of God.
and with the trumpet of God.
And the dead in Christ shall rise first.
And the dead in Christ shall rise first.
Then we who are alive and remain
Then we who are alive and remain
shall be caught up together with them in the clouds
shall be together with them in the clouds to meet the Lord in the air.
to meet the Lord in the air. And so shall we ever be with the Lord.
And so shall we ever be with the Lord. So you see that now. That is the event here.
Hilo ndio tukio hapa.
That is this vision here, January 15th,
Hayo maono hapa Januari tarehe 15,
when they were lifted up to enter.
walipoinuliwa juu kuingia.
He that speaks with you
Yeye anayezungumza nanyi
has already heard the voice of the archangel
tayari amekwisha sikia sauti ya malaika mkuu na amri ya Mungu.
and the command of God. I have heard the throne announcement.
Nimesikia tangazo kutoka kwa enzi.
So I know each and every word. I know each and every word. You can play around with the microphone here. That I know each and every word here. Don't play around, please. I beg you, because I'm really fading off right now my strength. He that speaks to you here,
Yeye anayezungumza nanyi hapa
he has heard every word
amesikia kila neno
that the archangel will say on that day.
ambalo malaika mkuu atalisema katika hiyo siku,
Even the trumpet of God.
hata tarumbeta ya Bwana.
Now I will present the way the Trumpet will sound for the first time globally on TV.
Sasa nitawasilisha jinsi ambavyo hiyo tarumbeta italia kote kote katika ulimwengu kote kote.
I'll present it for the first time.
Nitaiwasilisha kwa mara ya kwanza.
The trumpet will sound in the sky
Tarumbeta italia katika anga namna hii.
like this.
Huyo anajua mpaka vile tarumbeta italia. 24:36 Mathayo. Kwanza anadanganya, anasema yeye anajua mpaka tarumbeta italiaje. Pe, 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 pe. Na watu wamekaa hapo wanasikiliza uongo. 24:36 Mathayo. Soma hiyo.
Inasema katika 24:36, walakini habari ya siku ile na saa ile
Hey. Ehe. Walakini habari ya siku ile, habari ya siku ile na saa ile
hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni
hakuna ajuae, hata malaika aliye mbinguni wala mwana.
wala mwana, ila Baba peke yake
Lakini yeye amesema anafanyaje?
anajua.
Mungu anasema hakuna.
Ajuaye.
Tunamuuliza, wewe unajua hata vile Yesu atakuja ni siku gani? Ngoja nikuonyeshe. Haya, msikilize hapa, msikilize,
By showing me the vision of the media clock. Let me explain something
sikiliza huyo jamaa, msikilize.
here. Nobody knows the day or the hour.
Ehe,
So, there is no formula I can use today. There is no formula I can use to translate for you what 1 minute in heaven, in the Father, on the Father's clock. And remember, only the Father knows the time, not even the Messiah, not even the angels, only the Father and his prophet, only the two.
huyu ndiye anajua. Yeye na Mungu Baba wote wawili ndio wanajua. Angel hawajui, Mungu mwana hajui, isipokuwa yeye na Mungu. Mungu amesema hakuna ajuae, yeye anasema anajua. Sasa tunauliza wewe, kwa sababu tushajua wewe ni muongo, tena wewe ni mganga, unafanya nini? Wacha nikuonyeshe.
The right one is open, this one
Hapa kuna muujiza anaweka hapa, kuna muujiza anaweka hapa. Muujiza anayeweka hapa, huyu mtoto anadai alikuwa kipofu, na kwa sababu anadai alikuwa kipofu, tumsikilize. Aha.
is almost still closed.
Unaweza kuona hilo la kulia limefunguka, lingine limefungika.
And I'll praise you forever and ever. The cross made a difference for me. And I'll love you forever, ever. For the cross difference for me. And I'll bless you ever. For the cross
Miujiza ya waganga mtaiona leo.
today. Tell me, even to know who brought her.
Niambie, hata kujua nani aliyemleta.
I have a long story I want. Pande huu, pande huu, pande huu. Pande huu kabisa.
To the other side.
Usiende, usiende.
Don't go.
Rudi nyuma, rudi nyuma. Nyuma kabisa. Nyuma kabisa. This is a totally blind human being.
Huyu ni mwanadamu aliyekuwa kipofu kabisa.
The Lord is beginning a new work. Rudi nyuma kabisa.
Bwana anataka rudi nyuma kabisa.
Usijali hata kama unaona, wewe rudi tu nyuma kabisa.
Don't worry, even if you see, just go back.
Don't worry, even if you see them, you just go back. Rudi tu. Endelea kurudi tu. Rudi kwa haraka, hutaanguka, rudi tu. This is a totally blind human being.
Huyu ni mwanadamu aliyekuwa kipofu kabisa kabisa.
Rudi tu kabisa. Alafu simama hapo. Sasa hata ukiwaona usiende.
Even if you see them, don't go there.
Umeniona? Umeniona?
I have seen.
Niko wapi?
Where am I?
Guza mimi.
Touch me.
Swali ya kwanza, wewe hauoni na mtu haoni, na wewe uko mbele yake unamuuliza niko wapi?
Unatarajia guza wapi? Na uko hapo mbele na unaongea, lakini Mungu maana alitaka tujue ni muongo, alifanya burada. Wacha nikuonyeshe burada yake yenye alifanya. Wacha nikuonyeshe burada alifanya.
Hey. Pole pole, hutaanguka, it's okay.
Slowly.
My Lord. Eh?
The doctor is saying this girl did not have any eyes.
Daktari anasema
The Lord has just created them now.
huyu msichana hakuwa na macho yote, Bwana tu ameumba macho.
Where is the doctor?
Ni wapi daktari?
So, there was no eye inside.
Hivyo Hakukuwa na jicho ndani.
The Lord put eye.
Bwana aliweka jicho.
A developing story.
Hadithi ambayo inajiendeleza.
Tafadhali patieni waheshimiwa maji baridi na soda pia.
Please give the honorable water also.
Hey, unageuka naenda kusimama kwanza bangu. Kwa hiyo nini? Sasa when I move, she kind of loses me and begins to search.
Ninaposonga na kana kwamba nanipoteza, anaanza kutafuta.
Ukiniona, nifuate.
If you can see me, then follow me.
Nikipiga kona upige kona.
If I turn around, then also turn around.
Nifuate tu pole pole. Ukiniona, angalia mimi kwanza.
Just follow me slowly.
Angalia mimi kwanza. Simama.
Niangalie kwanza.
Ushaangalia mimi. Niguze nione.
Leo kwa timuga. Lakini kwa sababu ya mvua yenye inakuja, nafikiri ni vizuri mada yetu tuendelee nayo ja kesho. Kesho tutaanzia hapa, hatutamwacha. Tutakuja tuonyeshe mpaka alivyodanganya Mama Rosa amevuruka. Tawekea wazi hapo. Tunaomba, msiende, wacha tuombe. Baba wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya wakaaji wa Molo ambayo wamekusanyika hapa kwa kulisikia neno lako. Tunaomba utulinde pamoja, tuondolee magonjwa ya korona yasitupate. Zaidi ya mno Bwana, endelea kujifunua kwetu, tukujue na tukufahamu. Tuondoke katika zizi la uongo, tuingie katika zizi lako la kweli. Tunapoondoka tunawaachia amani ibaki pamoja na wao. Utakapopenda tuendelee, jina lako litukuzwe. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Mungu awabariki na good night wapendwa.
Mwenye anahitaji CD anaweza tuona.